Kwa habari moto moto na mambo mutamu mutamu, ingia YouTube, andika Freeza TV. Mle ndani utakutana na vipindi mbalimbali, mafundisho mazuri na burudani tele, lakini utajionea video pia za mambo makubwa ya kutisha yanayokuja kukumba ulimwengu na mambo makubwa yanayokumba ulimwengu kwa sasa. Freeza TV ipo kwa ajili yako. Karibu sana.
Oh yes. Karibu sana ndani ya studio zetu za Freeza TV. Na siku ya leo ni siku ya pekee kabisa kwa sababu nina somo kubwa na zuri la kutisha, somo la kutikisa. Somo langu siku ya leo, mimi mwenyewe mbabe mwinjilisti wa kimataifa, Only One Master Zioda, askari wa mbinguni mwenye nyota 10, ninayemiliki silaha 100 za kiroho. Nisikilize, leo kuna ujumbe mtamu kwa ajili ya ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Usitoke mahali ulipo. Niko YouTube, andika Freeza TV utanipata vipindi vyangu huku. Injili ya moto, Injili ya moto inapatikana huku Freeza TV. Sikiliza, ni mtume niliyetumwa na Mungu. Leo ujumbe wangu ni ujumbe rahisi kabisa ya mambo yanayotukia ulimwenguni sasa, tena mambo ya kutisha. Ujumbe unasema, unazini hewani na jehanamu utaingia. Unazini hewani na jehanamu utakwenda. Leo nitazungumzia hasa juu ya Screen TV ndani ya mabasi. Sikiliza, kumekuwa na mbinu za ibilisi shetani kuandaa wafuasi wake na kutumia mbinu ambazo zinaweza kusababisha huyu mwanadamu kutamani. Na naposema kutamani, si kutamani gari, si kutamani majumba, ni kutamani binadamu mwenzie. Hususan naposema kutamani ni mwanamke kutamani mwanaume au mwanaume kutamani mwanamke. Na hapo ndipo inapotokea dhambi hii nilizungumza ya uzinzi. Sasa watu wengi wamekuwa wakizini na hewa pasipo na mtu kuwapo, pasipo raha wala faida yoyote wala thamani yoyote wala burudisho lolote, hewani, kwa njia ya hewa. Alafu wanajikuta tayari wamemkosea Mungu na jehanamu inawasubiri, jehanamu inawahusu. Sikiliza, yamekuwepo manyimbo ya kipumbavu yanawekwa ndani ya mabasi, kwenye screen TV za mabasi. Watu wazima wenye akili timamu mmo, unakuta baba yuko ndani ya gari lile basi na binti yake labda anampeleka shuleni, zinawekwa nyimbo za kijinga, watu wenye busara mmo ndani mule, tena wenye vyeo mbalimbali, wengine vyeo vya madhehebu, wengine vyeo vya kiserikali, mmo ndani mule. Lakini kitu cha ajabu, zinawekwa nyimbo za kipumbavu, zinaanza kuonyesha mambo ya umbile la mwanadamu, umbile ambalo kwa maumbile ya Mungu jinsi alivyotengeneza ni kwamba mwanaume haruhusiwi kuona maumbile fulani kwa wakati fulani, hususan ni maumbile ya kike. Kwa mume anaruhusiwa kuyaona akiwa peke yake chumbani au nyumbani kwake, lakini leo hii yamekuwa yanaonyeshwa hadharani. Mwanaume huyu aliyeumbwa na ute fulani anapoyatazama maumbile yale anajikuta amehamasika kuingia kwenye tukio la kutamani. Sasa anatamani binti aliyeko kwenye skrini ambaye amekaa kichele, amevaa mavazi ya ajabu. Sasa anamtamani na anajikuta kwa kule kutamani tayari kamkosea Mungu, katenda dhambi na jehanamu inamhusu. Maana Mungu neno lake ni Alfa na Omega, halibadiliki. Maana ni kwamba unaposubutu kutamani wewe ni wa jehanamu, haina kulemba. Mwinjilisti wa kimataifa Dr. John Zungu Mbabe, Only One Master Zoda anaongea, haina kulemba. Unaposubutu kutamani wewe tayari moja kwa moja unaelekea jehanamu. Haina kulemba hiyo ndugu yangu, haina kujitetea hiyo. Sikiliza, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba tumekaa ndani ya mabasi yale tukiwekea nyimbo za kipumbavu ambazo zinahamasisha ujinga. Ujue wale wanaocheza zile nyimbo wako kikazi zaidi, wametumwa kuhamasisha mwanadamu muda wote ashinde na tamaa, ili linapokuja lile tukio la ujio wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu mwenyewe ali mkuu, mtu abaki au binadamu abaki, ndio furaha ya shetani kwamba iwe hasara kwa Mungu. Lakini sikiliza, sio hasara kwa Mungu, wako wengi walikwisha tangulia, inakuwa hasara kwako wewe mwanadamu utakayebaki, kwa sababu hukumu ya jehanamu ya milele itakusibu na itakuhusu. Lakini pia dhiki kuu ya miaka 7 itakuhusu. Achilia hayo, kuna mateso mengi makubwa yatakuhusu milele daima. Sikiliza, kwa nini tusiseme tu kwamba hatutaki kuwekewa nyimbo za kipumbavu? Tubadilishie, tuwekee kwaya au tuwekee basi mafilamu ambayo yanafundisha. Inaweza kuwa ni vyema zaidi. Lakini unashangaa badala ya kusema mtu ndo anayatoa macho, mbaba mzima na binti yake yuko pale anayatoa macho kuangalia mbele, analegea, anaanza na kutamani, anazini hewani, alafu mwisho wa siku jehanamu inamhusu. Yaani unazini na hewa na jehanamu unakwenda. Hebu angalia upumbavu ulivyo wa ajabu namna hii. Sasa yale majamaa kule anaendelea kupiga kazi yako, tetema tetema, sijui tetemesha, anatetemesha vitu gani? Unatetemeka kwa lipi? Mtu mzima anatetemeshwa na nini? Tetema tetema about what? Ili iweje? Tunachokijua sisi kwamba yuko Mungu mkuu Mkuu wa wakuu, zaidi ya wakuu wote, mbabe, jiwe kuu la pembeni, dude mimi mara nyingi naliita lile, likisimama kuinuka mahala panatikisika na kutetemeka, dunia inatikisika, mbingu za mbingu zinatikisika, lakini vile jehanamu nao inatikisika, kwa sababu limesimama dume la madume lenyewe. Hata tukitikisika wanadamu ni halali, maana limesimama lililotufanya sisi kuwapo, likuu libabe. Sasa leo wewe unatetemeshwa na wimbo watetema, unatetemeshwa na mdada amevaa nguo ya kichele pale mbele kwenye skrini, unatetemeshwa na nguo za kichupi, baba mzima na watoto na familia na mke. Kweli hii ni akili? Kwa nini tusiseme kwamba hatutaki nyimbo chafu hizo? Tuwekee nyimbo ya busara, tunasafiri kwenda mbali.